Karibu katika chaneli yako pendwa ya Hamad Sports, tukikuangazia habari za michezo pamoja na usajili. Kama ndo kwa mara ya kwanza unatembelea YouTube chaneli yetu, hakikisha umebonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zote za michezo zilizojiri ndani ya Tanzania, hususan usajili na habari mbalimbali za michezo inayoendelea ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania msimu huu wa 2022 2023. Wakati tukielekea katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2022, basi moja kwa moja tayari timu mbalimbali zishaanza kupokea ripoti ya makocha wao kwa ajili ya kuimarisha vikosi katika ungo ya pili, yani katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania. So kuna wachezaji ambao wanatajwa hadi sasa kuwaniwa na vilabu mbalimbali vya hapa Tanzania. Katika pita pita yangu nimekutana na jina la mchezaji huyu ambaye inadaiwa kwamba anawaniwa na timu mbili vigogo wa hapa Tanzania. Hapa nikiwataja magiant wa soka la Tanzania ni Simba Sports Club, lakini pia na Young African. Nitakupa data za mchezaji huyo alafu kisha nikwambie kuhusiana na taarifa za usajili wa mchezaji huyo. Mchezaji mwenyewe anaitwa Jean Morel Poe. Jean Morel Poe ni mchezaji mwenye uraia wa Ivory Coast. Amezaliwa Abidjan, Cote d'Ivoire. Mchezaji mwenye uraia wa Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast, anaitwa Jean Morel Poe. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nafasi mbili tofauti. Anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza akacheza kama winga wa kulia. Upande wa Yanga, tunafahamu kwamba Yanga wamekuwa na tatizo katika eneo la winga ya kulia, na ndio maana walimrudisha Tuisila Kisinda kusaidiana na Jesus Dukepo Morocco katika eneo hilo, lakini bado Kisinda naye hakuonekana kufanya vizuri kama ambavyo aliondoka, kama wengi ambavyo walitarajia. So Yanga wanamtazamia Jean Morel Poe kuwa kama mchezaji ambaye atakuja kutibu eneo hilo. Mchezaji mwenyewe anacheza katika ligi kuu ya Misri katika timu ya Ismailia. Ni timu ambayo tunaifahamu katika kipindi cha pre-season ilicheza na Simba. Sasa mchezaji huyo ndiye anayetajwa kujiunga na Yanga, lakini pia na Simba nako wanamhitaji mchezaji huyu. Tukitazama upande wa Simba, wachezaji wanaocheza winga ya kulia kuna Kibu Dennis. Kibu Dennis anacheza winga ya kulia na wachezaji wengineo kina Kibu Dennis sometime wanaweza kumtumia striker akacheza winga ya kulia, na Simba nako wameonekana kuwa na shida winga ya kulia. So na Simba wanamtazamia mchezaji huyo kuja kusaidia katika safu hiyo ya ushambuliaji, sasa winga ya kulia au mbadala wa Chama pale Chama anapokuwa labda pale Chama ambapo anakuwa amefanya vibaya, hasa anapokuwa nje ya dimba. Tunafahamu kwamba Chama kuna muda huwa anapata matatizo hapa na hapa, anakosekana uwanjani. So Simba wamemtazamia Jean Morel Poe kuwa mchezaji mbadala wa Chama. So Yanga na Simba bado wanavutana kumpata mchezaji huyo. Mchezaji huyu amezaliwa Disemba 15, 1996. Yani amezaliwa katika kile kipindi cha dirisha dogo linafunguliwa mwezi huu. Yani so itakuwa ni dirisha linafunguliwa na usajili, naye ndio siku yake ya kuzaliwa. Mwaka 1996, Abidjan, Cote d'Ivoire. Mchezaji huyu thamani yake inadaiwa kuwa ni euro 300,000. Sasa utapiga mahesabu euro 300,000 ni sawa na shingapi? Ni zaidi ya milioni 700 na something. Hiyo ni katika transfer market ndio value yake. Marketing value ni euro 300,000. Mchezaji huyo ambaye nimekutajia sifa zake nyingine anatajwa kujiunga kati ya Yanga au Simba. Ni timu ambazo zinapambana kuhakikisha zinapata saini ya mchezaji huyu. Unahisi mchezaji huyu atafaa zaidi kucheza sehemu gani? Japo tunafahamu kwamba anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji, anaweza akacheza kama winga wa kulia. Je, anafaa kusajiliwa Yanga au Simba? Ni wapi unahisi panavuja ili aweze kukamilisha katika eneo hilo, hasa katika kipindi hiki cha usajili? Share maoni yako kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao.